Yake kila siku ataka kupewa vitu ye kwetu Temeke, eti tutamalizana.
Alo shangazi, mbona usiku hivi?
Lile jambo zito kwako limeshakuwa jepesi. Posa tayari yuko mikononi mwangu.
Amefikaje huko? Na umempataje?
Hilo halina umuhimu kwa muda huu, labda kwa bahati mbaya. Cha msingi huyu tumuue.
Wazo zuri hilo.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi.
Wewe Mama Kase Kidoti, mama mwenye mtoto 2000. Safi. Wewe ndio ulikuwa lengo langu. Safi, swadakta. Nadhani unajua sababu ya mimi kuja hapa. Tumalizane.
Butua, mimi naomba tusameheane tu. Maana hiyo simu yenyewe mimi nilidondosha, nimeitafuta hata sijaiona.
We koma, stop kadi tatu kabla sijaleta jokeli. Usiniletee ujinga kabisa. Ulinijazia watu kwa kila kidogo kwa 6,000. Sasa mimi simu yangu nataka. Nataka simu. Oh, mimi nitakujazia watu. Majirani wewe.
Usifike huko bwana, makelele yote ya nini? Mi nina wazo. Mi nina imani wazo hili mimi na wewe tutamalizana vizuri.
Ah, ngoja kwanza. Hebu leta hilo wazo nione kama litafaa kwenye akili yangu. Nione mpangilio wa wazo lako na akili yangu kama vitaungana. Lete wazo.
Wako kama mtoto mdogo. Mambo mengine sio ya kuongelea nje, inabidi tuende ndani tukaongee.
We una michezo ya hatari, nishakushtukia. Kisosodo changu 4,000, haya ndani tunapelekana kufanya nini? Mama Kasi hayupo.
Makasi hata hayupo, kaenda ubandani. Twende basi, acha mambo ya kitoto basi eh. Wa. Mbona unakuwa kama mtoto mdogo?
Tangulia nione nyama. We. Fumua kizazi japokuwa sio kwa ubaya.
Ah, Dalali Masud Alhamsa. Karibu. Umeniletea mteja mwingine nini?
Mabio, mbona kama tunaleteana utoto? Wewe uliniambia kwamba hela yangu mimi utanitumia na mpaka sasa hivi bado hujanitumia. Nikikupigia simu zangu uokoti, meseji hujibu. Sasa mimi nachotaka kujua ni kitu kimoja tu kutoka kwako. Hela yangu umenidhulumu au unataka kufanyaje? Sijakuelewa hapo.
Ndugu yangu, kuna mambo yaliingiliana. Kuna mteja wangu alikuja hapa nimfanyie tiba na dawa zikawa zimeniishia. Kwa hiyo nikaiazima kidogo ile pesa yako ili nikanunue dawa zingine. Lakini wewe usijali ndugu yangu. Mimi jioni tu nitakuletea mzigo wako.
Huo uongo. Huo uongo Mabio. Unajua mimi hakuna kitu ambacho sikipendi kama mtu uniambie baadaye. Hebu mimi naomba unipe hela yangu niondoke. La sivyo hapa nitampandisha jini mmoja anaitwa jini Kivuruge. Na vuruga pote hapa mimi. Natibu hapa pote hapa.
Ah, Dalali Masudi, jaribu kujenga imani kwangu. Mimi jioni nitakupigia, alafu nitakukabidhi mzigo wako. Wala usijali.
Bwana wewe. Sasa ole wako. Mimi nitakuja kukutibua. Mimi nakuvuruga. Mimi na majini yangu nimeyatolea huko kwetu huko kusini, njia panda. Ukivunja nazi tu mba vipande vyote vinajifunika. Unajua maana yake?
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku.
Sasa safari nyingine usione nizungusha kama hivi. Na nikikuhitaji tu uje kwa wakati.
Hilo tumeshaliongea. Wewe wala usijali. Hamna shida yoyote. Mimi nimeshakuelewa.
Sawa, una taarifa zote kuhusu Mama Kafi?
Sina, amefanya nini kwani?
Bibi amepatwa na matatizo. Inaonekana matatizo hayo ni ya Kiswahili. Kwa sababu tumempeleka hospitali imeonekana hamna shida yoyote.
Sawa, nikipata nafasi nitaenda kumuona. Aya, baadaye.
Haya, kama nilivyokuagiza. Umenielewa?
Aya.
Haya.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo wengi KWETU Temeke, oh, majanga
Kibonge, utundu unao tena unao mkubwa sana, ila changamoto yako sio mwepesi, yani mzito mzito, ukikaa hivi mzito, yani mpaka unanichosha mimi mtendaji kazi. Na kwa mwili wako huo, kitu ambacho kitakachokutetea ukaonekana mwema kwenye tendo ni kuwa mwepesi. Sasa we mzito, unapelekwa hivi mzito, ukiweka hivi shida, yani changamoto ziko kibao katika mwili wako, utoboi. Ila mimi nishakusamehe, yani nimeshakusamehe kabisa kuhusu simu. Sasa cha msingi wewe nipe 2000. 2000 tu. Wazungu wanasema 2000 shilingi, nipe.
We koma we, Butua, kwanza tuheshimiane. Kunengeneka kote nilikonengeneka, mijasho hemwa hemwa, alafu nikupe 2000 we, tumemalizana. Udai udaiwi.
Wewe kunengemuka wapi? Umenengemuka wewe? Yaani ilo jasho uliotoa ni kwa sababu ya mwili wako na mafuta uliokuwa nayo. Si unakula kula, unajaza jaza vyakula, mimi mafuta imekujaa koo, unataka kuleta visingizio vya tendo. Yaani kwa tendo sifuri, ilo jasho ni kutokana na mafuta uliokuwa nayo. We ningekufumua kizazi vizuri, fumua mpaka mwisho. Wewe unadhani ungetoka hivi? Mguu wa huku ungekuwa huku, wa huku ungekuwa huku.
He? Butua, umekuja kufanya nini huku?
Yaani huyu kabla ya pombe haijafika ubandani huwaga anakuja kuonja. Yaani huyu ndo testa wetu.
Naam.
Aha. Na vipi simu yako umeshaipata?
Simu nimeipata, sinipe simu mchezo, si unajua varangati langu. Nimeacha hapo dukani kwa Bonge. Familia Bonge nimeacha hapo.
Sawa. Na viwe? Vipi Doti anaendeleaje?
Namshukuru Mungu anaendelea vizuri na ameshaanza shughuli zake.
Baby baby. Twende nyumbani.
Aya, baadaye.
Haya, karibuni eh.
Dada Masudi.
Naona ndugu yangu sasa hivi unazidi kuenjoy tu. Unarudi muda wowote unaojisikia. Yaani hakuna usumbufu wowote unaopata. Sasa hayo ndio maisha ambayo unatakiwa uishi. Sio kule. Yaani mama ndevu, baba ndevu. Mwisho wa siku hapo heshima hakuna.
Yaani ulichokifanya hata sijakipenda. Ina maana wewe uko hujui kama nyumba ina matatizo? Au kwa kubola pesa kuliko utu? Si ndio maana yake?
Sijakuelewa hapo kivipi? Na kama ingekuwa ndo hivyo, mimi yule Mabio singekuwa ameshanipa hela yangu. Au kwa sababu naona mimi nakaa kimya ndo naona kama mimi zombokuku za mwamwa. Kuna wakati unatakiwa uyaangalie maneno unayoyaongea mara mbili mara mbili.
Siwezi kufikiria mara mbili mara mbili nyumba ulionipeleka na mauzauza. Ikiwa wewe unaijua hiyo.
Jamani, wewe yule si rafiki yako? Tena pale mlivokutana wenyewe mkajifanya mnakumbushana maneno ya zamani. Sasa kama wewe angekuwa rafiki yake, si angekuambia kwamba nyumba yake na matatizo? Alafu hapo mimi ni dalali tu. Au mnatafuta sababu ya kuto kunilipa hela yangu eh? Sasa wewe nengeneka tu. Nitakuja kukupiga bao moja inaitwa bao nsambaze. Hilo nikikupiga rasta zote hizo hazipo. Yaani zote hazipo. Ndio utakuja kunijua mimi mtoto wa wapi, mkoa gani, natokea wapi. Wewe kitovu changu unajua kilikufikia wewe.
Sawa bwana mjanja wewe.
Umekuja kwenye ujanja tena. Hapo sio ujanja. Ila mfikishie ujumbe wewe mwenzako. Mwambie baadaye nakuja kuchukua hela yangu. Sasa ule wenu. Umeona hii? Wachina wakipiga wanakata mifupa, ila mimi nikipiga nanyoa nywele. This finger.
Oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da.
Yaani mimi sijakukataza usinywe pombe. Ila kwa nini uende kunywea kule hata ikiwa ubanda upo?
Wivu mama, wivu, huo wivu. Jamani baby, wewe mtoto sometimes hata nikinywa na kunywa vile vitu vyeupe vyeupe na kuona kwenye glass. Eh? Wewe unadhani mimi nitaweza bila wewe? Mtoto kama wewe mimi siwezi.
Wewe ni pelembe tu. Yule dada malaya, shauri yako, kuwa makini.
Sasa mimi na malaya wapi na wapi? Eh? Wewe unanipa kila kitu ninachokitaka mtoto eh? Sometimes nikikurusha juu ukija na mba. Yaani kila kitu nakipata kutoka kwako. Lile tu kujema nitalipeleka wapi wakati mali yangu ipo? Siwezi kuishi bila wewe mamangu mzazi. Tuondoke mchumba.
Oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke eti tutamaliza.
Nasikia mwanangu umepata dili la kupangisha. Tupozane basi.
Afu wewe mbona kama unakuwa mchawi mchawi wewe? Eh? Hiyo dili lenyewe mimi hata hela bado sijapewa. Wewe unaanza kuongea ongea. Wewe subiria mimi nikipata nitakupa. Mimi sio mnafiki kama wewe. Alafu mimi sio mchoyo, mimi sina mbambamba.
Yaani itakuwa mara yangu ya kwanza. Yaani upate dili wewe, mimi sijahusika. Na unipoze. Ah, changamoto. Ila kuna jambo nimeliona kama aliko sawa hivi.
Hilo jambo gani? Sasa huo huo mchongo wa hela. Sio mambo yako ya ombea ombea. Mimi sitaki. Mimi halijababi. Janun.
We kila muda unawaza mambo yako hayo hayo. Mimi nilienda kwa Posa kwenda kumtizama, lakini cha kushangaza nimemkuta mganga Mabio akimwaga dawa kwenye kizingiti cha Posa. Nahisi kama haiko sawa hivi.
Sawa, wewe mbea, lakini kwa swala hili hebu ngoja tumpigie simu Posa.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Lile jambo uliloniambia nilishughulikie kuhusu Posa tayari nishalimaliza. Kikubwa subiri tu majibu.
Sawa, lakini mimi kama kuna kitu ninahofu nacho. Una vile, kwa hiyo inakuwa kama na uzito fulani.
Hakuna kinachomchanganya, ni maisha tu.
Lakini hata sasa hivi akisikia pale Posa hayupo na hati ya nyumba ikipatikana, lazima akufuate.
Sawa. Nachoona mimi tusubiri majibu ya kazi ulioifanya.
Sawa, ila angalizo, usifanye kitu chochote mpaka nitakapokupa maagizo.
Sawa, haina shida.
Nini?
Umeona kitu hicho? Umeona? Kwa mwanangu umeshindwa kuniamini mimi mpaka uje ujithibitishie.
Unajua sasa hivi watu wanasema mambo kwa ushahidi. Kwa hiyo nimeona bora mimi mwenyewe nije nijilizishe, sawa? Ili mimi nikienda kuongea huko najua naongea nini. Kwa hiyo mimi wakiniita chawa, wakiniita mimi mbea, inakuwa sawa. Kwa sababu ninachotaka nikifanye leo ni hutu. Sio, umenielewa hapo ndugu yangu?
Sawa, tuondoke, mambo asije kuwa mengi hapa.
Sawa. Hili zongo hili.
Oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh,
Samani mjumbe kwa kuja bila taarifa. Lakini huenda hichi ambacho kimetuleta hapa kinaweza kikawa cha umuhimu sana.
Sijajua, labda nitakapokisikia.
Kwa kifupi tumemuona mganga Mabio akimwaga dawa pale kwa Posa mlangoni. Unajua kuna vitu vingine mtu likimkuta tatizo ndio nasikia watu wanasema, oh, mbona hukusema tangu mwanzo? Na tulipojaribu kumpigia simu akawa hapatikani. Ili sisi tumpe taarifa Posa, tumwambie kabla ya kukanyaga pale kwake. Au ili tena itakuwa mjumbe tumefanya makosa, tunaonekana midananda, mashushushu, machawa. Hey.
Hizi taarifa hamjampa mtu mwingine yote zaidi ya mimi.
Mjumbe, tusingeweza kumpa taarifa hizi mtu mwingine yoyote, ndio maana tumefika hapa kwako.
Ah, mmefanya jambo zuri sana. Haya mambo najua sio ya kutangaza. Mtakuja kupata ubaya nyinyi. Chonde chonde nawaomba. Msimwambie mtu yeyote na mliache kama ilivyo.
Hilo wala usijali. Kizibo, unajua mjumbe yuko sahihi kabisa. Mambo kama haya hata sio ya kuyafatafata, kwa sababu tunaweza tukayafata tukapigwa kitu kimoja kinaitwa SHKU. U.
Uko sawa kabisa.
oh. Majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake, kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke, eti tutamalizana mwezi wa kwetu Temeke. Oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo
Shida sio huu muda ambao uliondoka. Ikivuka saa 2 usiku anaweza kupoteza maisha.
Nini?
Posa. Posa. Posa, zungumza bwana.
Hiyo dawa utazunguka nayo na hautopata muafaka wowote ule.
Ila naomba niwahi kuondoka maana muda unazidi kwenda.
Una uhakika na kitu ambacho unazungumza?
kwetu Temeke. Oh, majanga ishi kila siku vitimbwi.